T na Mama T, nasikia mkiongea ati mnajua sana mambo ya familia. Hiyo mambo ya mafamilia mmejua, muendelee nayo kusema, na ndio ni nyinyi mnaijua mambo ya familia, mnaijua mahali ikua, muendelee kusema. Lakini mimi Wakenya wote wale wanajua mambo ya vile mambo ya Brian Chira.
Hi guys, I hope mko poa. Welcome back to the channel, and the new subscriber, you are so welcome and again, and the returning subscriber, welcome and again and again. Yeah. Mambo yamechemuka huku. Mambo yamechemka ya Chira. Shosho ya Chira warning Baba Talisha akimwambia hizo mambo zenye wanaongelea about the family ni kama wao ndio wanajua kuongea mengi, waendelee kuongea, na watu wenye wanataka kuchunguza kifo ya Chira wachunguze. Shosho ya Chira ameamua kufungua roho kusema kenye kinamuuma, kenye kiko ambacho kiko kwa roho yake. And if you have not subscribed guys, please subscribe and don't forget to hit that notification bell when we upload unapata. Wacheni na waekee hiyo video shosho ya Chira akicomplain. Let me show you that video, msiseme I'm out of the
Baba T na Mama T, nasikia mkiongea ati mnajua sana mambo ya familia. Hiyo mambo ya mafamilia mmejua, muendelee nayo kusema, na ndio ni nyinyi mnaijua mambo ya familia, mnaijua mahali ikua, muendelee kusema. Lakini mimi Wakenya wote wale wanajua mambo ya vile mambo ya Brian Chira, mi nawachilia wachunguze kifo ya Brian Chira. Ule anataka kuifuata awafuatilie mpaka mwisho. Mi nawampea ruhusa juu hawa wamenikosea heshima, waniongelesha kama watoto wao, na mimi sina mtoto wa rika yao. Watoto wangu ni kubwa kuliko hawa, na wananisumbua, hata silali hata sikuli, hawataki kuniona na nikiongea na mtu wa TikTok hata mmoja. Hataki wa mtu wa TikTok waingie hapa, sijui wanafikiria wanakuja kufanya nini. Hiyo tu, mfuatilie mambo ya Chira.
Yo guys, ni Ajo Bidandela hapa under Justice for Chira, Viva Chira. Justice for Chira imeanza officially under Shosho Anamon. Basi saizi yako strong na amesema anataka kujua nini iliua mjukuu wake. So guys, Shosho amesimama kidete and we are starting this officially. Follow.
Chira hakupanda pikipiki. Alipandishwa kwa pikipiki na huyo rafiki yake akakataa kabisa. So aliingia gari na hiyo gari ni lift alipewa. So pikipiki angeingia sababu hata hakuwa na pesa, hakuwa na simu. Simu ilichukuliwa na rafiki yake na hiyo rafiki yake wakaingia ndani kwa club. So aliingia kwa gari bila simu, bila anything. Aliingia tu hivyo venye alikuwa.
Now the evidence sasa ndio zinaanza sasa kujulikana. Kuna wao sasa wawili wenye walikuwa ya hawa ni wenye waliona kenye kilikuwa kina happen. So uchunguzi imeanza kuchunguzwa ya Brian Chira guys. So yeah, let's hope for everything to justice for the Chira, tujue what happened kwake. Wacha tusikize side ya Baba T, tusikie vile kuli happen. Tusikize side ya Baba T sasa. Yes, tusikize.
Hi.
Hai.
Baba Talisha.
Yeah?
Oh, tulikuwa tunaulizia kama watu wa kina Chira walipatikana juu walikuwa wanatafutwa asubuhi.
Nani ya? Hello?
Call ikakuja ikakatika, sikuwa namsikia. Call ikakatika. So hii ni saa 8 na 39, akanipigia saa 8 na 41 and then akanipigia tena, ndio hii hapo.
Hai.
Sasa nakuambia kuna hii kesi nimesikia uvipi.
Poa? Eh?
Sasa mimi nakupigia juu kuna hii story nimesikia Brian Chira ati amepass.
Eh? Ati Chira?
Huyu anajitanga sijui TikTok sijui Brian Chira
Nani amesema?
ameangushwa na boda jana usiku.
Eh? Eh?
Sasa hawa jamaa mwenye amenipigia wanasema tunatafuta watu wao.
Eh?
Sasa mimi nikamwambia mimi siwezi post TikTok juu mimi si mtu wa TikTok sana, mimi nakuanga tu ile za kuview tu.
Aliangushwa wapi?
Hii pande ya Kahigo, pale Kahigo
Eh.
on Ruaka. Mimi niko based Ruaka ya
Ruaka. Pia mimi uka Ruaka.
jana usiku. So ni simu nimepigiwa.
Eh?
Nikaambiwa. Sasa mimi nikamwambia mimi sijui watu, labda niulizie TikTok. Sasa namba yako nimetoa TikTok.
So nani amekupigia simu?
Na acha nikutumie namba yake yo.
Eh?
Akupe information.
Sawa.
Okay.
So that is, hii ilikuwa saa 8:43. The first person I called was Mwiti. Namba ya Mwiti iko hapa. I called Mwiti, that was the first person I called. Mwiti nikampigia simu but hakuwa anaongea.
Yo Mwiti. Hello.
Then akanicall na namba yake personal.
Hello.
Ndio hii hapa.
Halo, Yo, niambie.
Eh? We, ebu pigi yako nani?
Ni Mwiti.
Chira simu.
Nani?
Chira.
Chira.
Sasa kuna mtu ananicall anakangaruaka.
Ya, ya,
Ananiambia jana Chira sijui alikuwa amebeba na boda na sijui ameangushwa place na sasa ananiambia ati amekufa.
ya. Ati Chira amekufa.
Ati
Amekufia wapi?
aliangusha sijui na pikipiki huko side barabara sijui ni ka something huko hivi. So ameniambia ananitumia namba ya
Ah, sasa akaangushwa like aje sasa? What do you mean?
ati kwa pikipiki like aliangushwa chini.
Guy, hebu kuwa serious wewe positive.
Walai serious kidogo tu nichukue call yake na call.
Sasa like accident ama ni nini? Like akaanguka akaangushwa
Accident. Aliangushwa I guess kitu kaa hiyo.
like hospitali ama nini?
But we tulia kwanza nikutumie namba huu msee alafu mko.
Yeah, hebu please, please.
Aye.
Okay.
Aye.
Okay, please.
So that is Mwiti after I called. Later, another person akanipigia simu, my friend anaitwanga Grace Joanne, huwa mnamuonanga kwa TikTok, akanipigia.
Hello?
Baba T, sasa
Poa.
nikuulize, mlikuwa mmeongea na Chira lini?
Eh. Chira hatujaongea na yeye off late. Kuna hata mtu amenipigia tu simu saa hii ananiambia sijui ati Chira aliangusha na pikipiki jana sijui juzi na ati amepass.
Ehe. Ehe. Eh.
Guy.
Si ndio nimesema hata nikucall unaweza kuwa haujui. Hata mi nimeambiwa saa hii ati walikuwa na kina Prince Mwiti, kulikuwa na nini hapa Joa.
Eh. Eh.
Akasema anataka kushuka.
Guy.
So hiyo time ndio aligongwa.
Sa aligongwa na msa pikipiki ama?
So hata ni watu wa nduthi. Hata sijajua kama ni nduthi ama ni gari ilimgonga.
Eh.
Eh.
So the next person I called alikuwa msee, juu mimi nilikuwa ni.
Anaweza kuwa wenyu mmoja wa nduthi. Nikaambia watu, si nilikuwa naambia amegongwa na ni Moshiri. Sasa ndio tulifika hapo ndio watu wakaamini.
Aliingia kwa gari kama saa ngapi hivi hiyo gari?
Hiyo gari unajua hiyo masaa ilikuwa ni around saa 9 juu bado ilikuwa around hapo hivyo saa 9. Juu saa hiyo ndio magari zinaanzanga kuamka na zilikuwa saa zimeanza kuamka. After yetu kutoka ndio magari nazo saa dakika 5 zikaanza kupita kwa barabara.
Na tuseme na nini? Au mademu walikuwa pia kwa club ndani, walikuwa mtu wa kupiga sherehe kwa club.
Eh, walikuwa tu hadi na huku hivi kwa sherehe. Sasa wakakuja hapa hivi hata hawakuwa wamemuona, hata sidhani kuna mmoja alikuwa amemspot.
Oh, au.
Thank you so much for watching the video. And the new subscriber, welcome back to the channel, and the returning subscriber, you are welcome again and again and again. Yeah, to meeting for the next video, tujue ni nini kiliua Chira, kwa sababu shosho ya Chira ako na ile uchungu sana, anataka kujua ni nini grandson wake alifanya. Amesema uchunguzi ifanywe ni nini Chira alifanyika ndio akakufa. So watu wanachunguza ili wajue ni nini kilifanyia Brian Chira. Unajua kulose mtoto, it's very painful guys, yeah? So we don't know, wacha tusikie side, tutasikia side ya Baba T na Shosho vile kutaenda ndio, yeah. Yeah, let's hope for the justice for Chira na tujue ni nini kiliua Chira na ni nini li happen, ama ni gari limgonga ama ni nini, but we don't know. Yeah, let's wait for the uchunguzi ya Afrika. Anyway, thank you so much for watching the video. Let's meet for the next video. Bye bye.